Kumbuka, zawadi pekee na namba moja duniani ambayo mzazi huwa anampa mtoto wake ni jina zuri. Mzazi, kama haujampa mtoto wako jina zuri kwenye maisha, ina maana umemnyima haki na zawadi kuu na namba moja duniani. Mafanikio hayategemei tu mapambano unayoyafanya kila siku, kazi unazozifanya kila siku, biashara unazozifanya kila siku. Hayo yote ni matokeo ya wewe umepewa jina gani hapa duniani, watu wanakuita nani. Kumbuka, ni siri na ni nguvu isiyoonekana. Ni kitu ambacho umeitwa jina Johannes, umeitwa mtu labda Jackson, umeitwa mtu labda Jordan, umeitwa mtu labda Anset, umeitwa mtu labda Mariam, Lea, Lecho, Rebecca. Ni majina kwa mwonekano, lakini yanakuwa na roho na nguvu ambayo itakufanya aidha ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa hiyo mafanikio unayoyatafuta hapa duniani hayatokani tu na zile jitihada unazopambana nazo huko nje. Haijalishi ni shule ngapi umeenda umesoma na mpaka sasa hivi ulipo. Haijalishi ni wangapi umetengeneza connection ngapi hapa duniani. Bali kinachoangaliwa ni je, umepewa jina gani linalokutambulisha hapa duniani. Hapa duniani kuna siri kuu mbili ambazo ningetamani uzijue na hizi zitakusaidia sana. Siri na nguvu yako isiyoonekana inatoka wapi? Siri na nguvu yako isiyoonekana inatoka kwenye vitu hivi vikuu viwili. Kitu cha kwanza ni tarehe, siku na mwezi uliozaliwa. Siku hizo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba akakupa nafasi na akatenga hiyo siku yako ya kuweza kutokea hapa duniani. Kumbuka, ukikumbuka na kusoma vitabu vitakatifu utagundua kwamba Yesu Kristu aidha alipozaliwa, kipindi hicho anazaliwa kwenye holi la ng'ombe huko Nazareti. Kuna nyota iliweza kuonekana ya mashariki juu yake ambayo iliweza kutambulisha siku, tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Hii ina nguvu sana kudetermine kwamba wewe utakuwa nani, utakuwa wapi na utafanya nini. Lakini siri ya pili ambayo inakutambulisha na hii itakupa thamani hapa duniani ni lile jina unalotamkiwa. Chukulia mfano Yesu Kristu baada ya kupewa lile jina alipewa kama mkombozi wa ulimwengu. Yaani atakufa msalabani, atazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka na atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Wafuatilie watu wengi kwenye maandiko matakatifu, mfano wa kina Kaini, kwa sababu ya jina fulani alilopewa basi akaja akawa muuaji. Mtu fulani alilopewa jina fulani akaja akawa mtu fulani. Kwa hiyo majina huwa yana maana kubwa kudetermine maisha yako ya mbeleni. Usichezee jina, usichezee kupoteza jina zuri. Ule utani utani wa kuitwa majina ya ajabu, oh my God, maybe wewe ni fulani, oh jina fulani, jina fulani. Kama ukiitwa jina ambalo sio zuri, hata kama ni utani, hilo likrashi, likanseli na usiliweke kwenye maisha yako. Na kama aidha uliitwa jina baya na wazazi wako, ulikuwa hujui maana yake. Baada ya kufuatilia na kujua maana yake, bora liache, bora likimbie, bora liairishe na libadilishe mara moja. Una uwezo wa kulibadilisha mwenyewe au uende kwa mtumishi wa Mungu. Unapojinenea, hata we binafsi ukasema mimi kuanzia leo naitwa jina fulani, kwenye ulimwengu usioonekana linakuwa limeshasimama na hilo litakusimamia. Acha kukubali kuitwa majina ambayo yatashusha thamani yako, kwa sababu nguvu yako ya mafanikio imejificha kwenye jina lako. Nguvu yako ya mafanikio lipo kwenye lile jina unalojiita, jina unaloitwa. Anza kukubali kuwa na majina mazuri. Anza kukubali kuitwa majina mazuri na sahihi kwenye maisha yako, ili maisha yako yazidi kufanikiwa, ili nyota yako ing'are, ili mafanikio ya kuandame. Tofauti na hapa, utashangaa unaandamwa na mikosi, utaandamwa na mambo mabaya, utaandamwa na usaliti, utaandamwa na migogoro kwenye familia. Kila chochote unachokifanya, biashara ukianzisha inakufa.
Uchumi unaotaka kufanya unakufa, kumbe jina uliloitwa limekuwa ni chanzo cha hayo matatizo. Chunguza hilo, usikubali, na hapo Mungu atakusaidia, utafanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana, nawapenda sana. Naamini maisha yenu yatakuwa ya thamani na mtachagua majina sahihi ya kuitwa, sio kila jina, ili ndoto zenu ziweze kutimia kwa njia rahisi. Asante sana.